E bwana, mambo vipi mtazamaji wa Big Talent TZ, karibu tena katika chaneli yako hii kuendelea kujifunza masuala yanayohusu teknolojia, masuala ya website, application, YouTube pamoja na masuala ya kuedit. Kwa siku ya leo mtazamaji, nataka nikufundishe jinsi gani unaweza ukaseti network preference katika simu yako, yaani kupandisha network iwe inasoma pale kama labda ni 4G, kama 3G au 2G, whatever ambayo unataka wewe iwe inasoma katika mtandao wako wa simu. Utaenda katika setting ya simu yako ili kuseti hii option. Baada ya kuingia katika setting ya simu yako, kuna baadhi ya simu zingine zinaandika connection. Unaweza ukaenda katika connection au unaweza ukaenda kwenye network and internet, bonyeza hapo. Baada ya kuingia ndani, simu zingine za Android unaweza kukuta moja kwa moja wameandika hapo mobile network. Unaweza ukabonyeza sehemu hiyo, lakini kwangu mimi imeandika sim cards. Unaweza kaingia katika sim cards na kisha utaona hiyo sehemu ambayo imeandikwa mobile network. Unaweza ukachagua mtandao ambao unataka wewe upandishe hiyo internet yako. Kama mimi hapa nitachagua line hii hapa ya chini ya mtandao wa Halotel. Baada ya kuingia hapo ndani utaona sehemu sasa ambayo imeandikwa preference network type. Unabonyeza sehemu hiyo hapo katika network type ya preference. Ukiingia hapo utaona sasa uchague mtandao gani ambao unataka kuutumia. Na hapa kuna matokeo ya aina mbili ambayo huwa yanatokea katika simu za Android. Kuna matokeo kama haya ambayo umeyaona hapa ambayo yanasema 2G, kuna 3G, kuna 3G and 2G auto. Na vile vile hii mwisho wake ni hapa, ila kuna muongezeko ambao unaweza kuongezeka hapa. Kuna aina ya 4G vile vile, kuna 4G huwa inaandikaga hapa. Ikiwa imeandika 4G inaweza ikaandika 4G LTE. Kwa hiyo ukichagua katika 4G inaweza ikasoma 4G, ukichagua na LTE utakuwa tayari umechagua 4G, kwa sababu 4G na LTE ni kitu kimoja. Kwa hapa sasa katika matokeo ambayo yamekuja hapa, kama nikiweka 3G inamaanisha itasimama 3G bila kutetemeka, bila kushuka katika mtandao wa chini. Lakini ukienda hapo kwenye sehemu ambayo imeandika 3G and 2G inamaanisha wakati mwingine itasoma 3G, wakati mwingine itasoma 2G. Kwa hiyo utakuwa inacheza cheza. Na kuna matokeo mengine ambayo katika simu zingine huwa inaonyesha ni kwenye ule mfumo wa WCDMA, CDMA na GSM. Hapa sasa katika hizi namba ambazo zinakuwa zinaonyesha, inamaanisha ikiandika GSM inamaanisha ni mtandao wa 2G. Kwa ukiweka hapo katika GSM inamaanisha simu yako itakuwa katika 2G. Ukiweka katika CDMA inamaanisha umeweka katika 3G isiyokuwa na H+. Lakini ukiweka katika WCDMA inamaanisha umeweka katika 3G yenye H+. Kwa hiyo ukiweka WCDMA itapanda na H+, lakini ukiweka CDMA itasoma 3G lakini yenye kuyumba yumba. Kwa hiyo hapo ndo utakuwa unafahamu sasa uweke wapi ili mradi mtandao wako uwe strong. Yes, nilikuelekeza jinsi gani unaweza ukaseti hii network preference ili kufanya mtandao wako wa simu uwe katika hali ya strong, na watu wengi huwa wanapata shida sehemu ya kuja ili kuseti hii preference. Kwa hiyo utakuja katika hizo hatua ambazo nimekuelekeza pale kuanzia mwanzo mpaka hapa tulipofikia. Bwana, hii ni Big Talent TZ, endelea kufuatilia Big Talent TZ kuendelea kupata elimu nyingi kama hizi zinazohusu masuala ya simu zetu pamoja na masuala ya applications. Tukutane hapa tena baadaye ili kuendelea kuelimika zaidi. Usiache kusubscribe, endelea kuenjoy.